Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shaban Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabi asili sayyidi nabii alladhi jaa alwahyi wa tanzil wa awdaha wahyu albayan at-ta'wili fi lailati at-tawil wa jaa amiri Jibril alayhi salam bikaramati tafdhil wa asira bihi malakul jalil wa arahu sana aljabarut wa nadhara qudrati hayyu daimu la yamutu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ntafasili sehemu ya vipengele vya aya hii vilivyo muhimu ili tupate kuelewa kwa kufupi. Wale ambao wanaohubiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanasema ukweli kama ilivyo kwa kuwabashiria watu, hawamwogopi yoyote isipokuwa wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanasema ukweli mithili anbiya illahi walivyoweza kuwahubiria watu wao. Hawakuogopa kuuawa, hawakuogopa kutengwa, hawakuogopa kuteswa, bali walimuelekea Subhanahu wa Ta'ala na bila oga wote, wala yakhsha illa Allah. Wakawa wao wanasema ukweli, wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi wabashirie wao watapata ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad. Hakuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, hakuwa Muhammadi ni baba katika nyinyi, bali huyu ni Rasulullahi, mtoa habari za Allah kati yenu. Tena huyu ni mwisho wa manabii. Na wale ambao wakawa wanahurumiana baina yao kwa jinsi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alivyokuwepo, wakawa wanamkumbuka mtume wao, wakawa na umoja, wakawa na nguvu, wakawa wanahurumiana baina yao wao wenyewe Waislamu bila kusalitiana. Basi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakawa kundi lao, wakawa wanaona kwamba wanahurumiana wao, basi wakawa wanawashinda maadui wa Kiislamu. Wabashirie kwamba hawa wenye msimamo huo wa kuhurumiana wao kwa wao, na wakawa wanawashinda maadui wa Kiislamu. Waambie hao Sayyidina Muhammad, waambie hao watapata ujira mkubwa, na wao ndio waliokuwa katika mwongozo uliodhahiri. Basi msabiheni Mwenyezi Mungu kabla ya kutoka jua, mtukuzeni kwa kusema subhana subhana subhana, atukuzwe subhana subhanallah. Na hivyo fanyeni baada ya kuzama jua, na ndio mwelekeo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mkawa mnahurumiana kati yenu, mkawa mnapanga njama au njia za kuwashinda maadui wa Uislamu, na mkawa mnamsabihi Mwenyezi Mungu asubuhi na jioni, basi mtapata ushindi nyinyi Waislamu. Fanyeni hivyo ili mpate kufaulu. Mwisho namaliza kwa sifa zako Allah, mwingi wa rehema, mwingi wa kurehemu, mfalme wa siku ya malipo. Wewe tunakuabudu na wewe tunakuomba.
Utuongoze njia iliyonyoka, njia ya wale ulioneemesha mitume na mawalii na wacha Mungu na mashahidi ndani yake. Utupeleke Allah katika njia hii, wala usitupeleke katika njia ya Mayahudi na wapagani na Wakristo. Tupeleke njia ya manabii wao waliowafuata wao, kwa sababu walikuwa sahihi, wala tupeleke katika njia ya wale uliowakasirikia. Subhana subhana, amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh. Huyo ni Sheikh Ibrahim Rashid Isa, shekhe wa wilaya yetu ambaye tuko naye. Mashallah, Mwenyezi Mungu aendelee kukupa umri mrefu. Naona Sheikh Songa Mbele pale akiwa amempokea vyema Sheikh wa wilaya. Lakini niwaambie tu uzinduzi wa Madrasa fi Sabilillah, na tunaendelea kuyapata maneno ya Mwenyezi Mungu. Mheshimiwa Naibu mgeni rasmi Sheikh Rajab Songa Mbele, hii ni Qur'an na haya ni maajabu yake, na insha Allah kabla ya kufikia tukio la uzinduzi wa madrasa yetu na ugeni huu utaonyesha maajabu ya Qur'an hapa katika viwanja vya Fisabilillah. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu na wote kwa pamoja tuseme insha Allah.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma.